Bana, kumekucha na sasa ni saa 9 kwa saa za hapa Qatar na sawa na saa 9 kwa saa za nyumbani Tanzania. Tunasubiri usafiri hapa ambao umeandaliwa na CAF kututoa wageni wa CAF kutoka hotelini kuelekea ukumbini kwenda kwenye shughuli yetu ya upangaji wa draw ya hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na ile ya Kombe la Shirikisho. Kwenye hoteli hii ya Wyndham Grand ndipo ambapo wageni wengi sana wa CAF tumefikia hapa, na usafiri pamoja utatutoa hapa kutupeleka ukumbini kwenda kwenye tukio kubwa la upangaji wa draw. Ebane, muda si mrefu nyama anakwenda kumshuhudia nani anakutana naye kwenye hatua ya robo fainali. Baya Ubwela huko hapa Doha, Qatar. Ebana, ndio tumewasili hapa ukumbini. Hapa ni kwenye studio za beIN Sports ambazo matangazo ya moja kwa moja yataruka kutoka hapa, lakini kama haitoshi draw inafanyika hapa. Ni media kubwa kweli kweli kwa ukanda huu wa Asia pamoja na Middle East. Kimsingi ni kwamba ni media partners wa CAF. Tuko hapa beIN Sports kama tunashuhudia, ndio tunaelekea. Kama nilivyosema, sitoishia hapa nje, ni mpaka ndani. Tumeshaingia ukumbini na kila mmoja kwenye siti yake. Siti yangu hii hapa, Ahmed Ali Simba Sports, na siti ya CEO Zubeda Sakuru Simba Sports. Hakuna uvamizi hapa, kila mtu na eneo lake, na draw inafanyika pale muda mfupi ujao. Kila kitu kinakwenda vizuri. Tunaanza na draw yetu watu wa kombe la shirikisho, na baada hapo tutahamia zetu ligi ya mabingwa Afrika. Afrika iko hapa Qatar na Simba Sports Club tuko hapa Qatar kushuhudia mubashara tunapangiwa nani. Ukihitajika utaitwa. Siti yangu hii hapa.
بس يبالي شو اسمه نيكولا.
Fungua nani hapa pate pumzi.
نيكولا وتوري هني مع ال legal counsel مال beIN Media Group، يعني بيقعد مع ال legal counsel.
Qatar sawa sawa. Ubaya ubwela into Doha. Draw ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika imemalizika rasmi na tayari mnyama Simba Sports Club tumeshamfahamu mpinzani wetu, si mwingine ni Al Masry kutoka Misri. Huyo ndio atakuwa mgeni wetu kwenye hatua ya robo fainali. Mechi ya kwanza tunaanzia nyumbani kwao Misri, mechi ya pili anakuja kumalizia Benjamin Mkapa. Kwa rekodi za hivi karibuni, mara ya mwisho kukutana na Al Masry ni mwaka 2018 kwenye hili hili kombe la shirikisho kwenye hatua ya kwanza, na sasa tunakutana tena na Al Masry. Nini kinakwenda kutokea? Mnyama akitafuta nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, itawezekana? Itawezekana. Ni kutoka hapa Doha, Qatar, makao makuu ya beIN Sports. Mimi naitwa Ahmed Ali. Moja kwa moja tumeshuhudia ama nimeshuhudia draw hii na kumfahamu mpinzani wetu, na sasa maandalizi moja kwa moja yanaanza kwenda kumkabili mpinzani wetu. Haina kusimama mpaka fainali.